Timu ya taifa ya soka ya wanawake Harambee Starlets iliandikisha matokeo ya kusikitisha jana usiku baada ya kupigwa bao 1 bila majibu na Senegal katika mechi yao ya pili ya mashindano ya Afrika ya wanawake WAFCON mwaka 2026 iliyochezwa katika uwanja wa Olympic mjini Rabat, Morocco. Kikosi cha Beldine Odemba kilifungwa bao hilo katika dakika za lala salama baada ya makosa katika safu ya ulinzi. Matokeo hayo yamepunguza matumaini ya Kenya kufanya vizuri zaidi katika mashindano hayo. Kenya sasa itakutana na Algeria katika mechi yake ya mwisho ya makundi baada ya Algeria pia kupoteza kwa bao 1 bila majibu dhidi ya wenyeji Morocco.
Okay, ni wa physique kidogo, lakini sidhani kama kuna kitu wametuzidi nayo. Kila kitu tumekuwa juu yao, sababu ukiangalia mchezo tumepata chances mingi kuwashinda, ni vile tu haijakubali.
Tumelose but moyo havunjiki, tunaendelea kufight kwa sababu tuko na chance ya kucheza na Algeria next game, na our heads are high and we are going to fight again.
An improvement. They did a little bit well. You can't compare to the first match. When we went down in the first match, we went down, and it was really difficult to bring the players back to fight.
What changed, I will say that we scored today. We couldn't score the last game, and there is also a lot of solidarity today. It was hard at some point, but we keep going, and we was here when it was tough, and I think that it was the most important thing today.
Na mtazamaji.